Ujambo mpenzi msikilizaji, mtazamaji wetu popote ulipo pale, kumbuka kwamba tumetembea katika kaunti ya Kakamega ndani ya chuo anuwai cha kiufundi pale cha kitaifa cha Sigalagala. Lakini kwa ajili ya wewe mpenzi msikilizaji, nitakuwa na longa, yani nitakuwa nazungumza na baadhi ya pale wakurugenzi ama wakuu pale katika uga huo. Bila shaka mimi nabakia kuitwa Kaka Otieno Rogers. Bila shaka niruhusu nipate kulonga nao, takuwa nasema jina kisha baadaye itakuwa tunarudi, tutakuwa tunapata uhosia kwa kila mmoja. Labda dada, ndugu yangu, labda tu ungesongea tu hivi karibu kidogo, labda tu unaanza pale kwa majina kisha unapitisha kipaza sauti tu, jina tu.
Bryson Ogola.
Cynthia Nakami.
Enoch Ochieng ama Top Boy.
Mchelule Fred.
CPA Joel. Maile Brian, the incoming MCA.
Yani mpenzi msikilizaji, nakwambia pale tuko mpaka na MCA. Yani nakwambia pale sasa itakuwa ni wakati, yani ni kwa muda mfupi tu kwa ajili ya wakati, itakuwa ni anachukua kipaza sauti anatuambia tu pale uhosia moja, kisha anatuambia analioneleaje. Tunasema kwamba Freshers Day ya 2025 ya Sigalagala National Polytechnic. Brother, labda wewe unaioneleaje Sigalagala National Polytechnic Freshers Day ya mwaka huu mwezi wa 9?
Kwa kusema kweli, leo imeanza tuseme kwa kuchelewa, lakini ndo tunasonga, ndo imeanza kushika sasa kawaida.
Na labda pale kwa freshers ama watu ambao tunawasherehekea tunawakaribisha, unawaambia nini ama unawarai nini?
Ile ambayo naweza warai ni kwamba wapende shule na masomo, alafu maisha utasoma, utapenda shule, lakini kaa huwezi jitegemea, maisha itasumbua.
Mi sina jambo, naona tu siku iko sawa. Mimi nakaribisha tu watu wakuje wajibambe. Tunaweza sema ya last year actually models hatukuwa na time sana, but this time tumetake our own time kwa stage, tumefurahia.
Model ndio nini? Labda unajua watu kama sisi hatuelewi model inamaanisha nini.
Model ni yule mtu mwenye amejiamini, mwanamitindo kwa Kiswahili. Mwenye amejiamini kwamba anaweza onyesha kila kitu yenye ako nacho ili apate kujulikana. Na pia kupata pesa. Ni kama tena
Talanta.
Talanta na ya kupata pesa ni nini?
Hustle.
Hey, hustle, acha niseme hiyo.
Naam kabisa mwanahabari. Nikianza na jina langu, mie naitwa Enoch Ochieng, the current Mr. Sigalagala National Polytechnic. Nikilinganisha Freshers Day ya mwaka ujao, ya mwaka uliopita na mwaka huu, huu unafana sana. Kwa vile nimeona saizi watu wameshajaa ukilinganisha na the last year, watu time kama hii ilipata kama watu hawajafika. Kwa hivyo maoni yangu ni Freshers Day ya this time round hii ya mwezi wa 9 ni ile ya kufana, ni mzuri sana. Ningependa kuwajuza ya kwamba in as much as mnapiga sherehe leo, lakini mkumbuke kunayo vitabu. The main purpose why we are in Sigalagala is kusoma, and in as much as tunajienjoy hapa, tujienjoy to a limit. Na kuinama ni real kweli, kwa vile hata mi na experience the same same experience kwa vile unaweza pata bana student ama comrade amekosa kitu la kukula. Sasa ndiposa itamfana ama itabidi tu ainame ndio kesho yake akule chakula iliyosalia. Lililofanya nikawa Mr. Sigalagala ni, okay, modeling is more of a creativity. If I compare myself with the competitors who may had, they were okay, according to me, niliona niko juu yao sana kimavazi, kutembea tu, juu modeling is more of kutembea na creativity yangu. I can say that I was creative more enough and confidence to be the mister of this institution. Okay, the main role of Mr. Sigalagala is to, okay, is like I am the ambassador of the institution in a manner that if shule inataka kufanya kitu ama shule inataka kutuma mtu kwa event fulani, mimi pamoja na miss wangu hapa, sisi ndo tunachukuliwa kueneza injili ya Sigalagala. Apart from that, Modeling is not all about modeling peke yake tu. Unaweza pata tuko na project yetu ambayo ni kupanda hata miti. Hiyo ni kusaidia mazingira yetu. Ingine ni kusaidia wasiojiweza like the orphans. Tunawasaidia kama models wa Sigalagala.
Juhudi yangu ni natamani sana na ningependa sana watu wajiamini, wakuwe na patience na wakuwe na courage. Courage ndo kujiamini, kwa kujiamini, courage na kujituma. Na ningependa sana watu wakuwe hivyo na maombi Mungu kwanza pia.
Yangu naitwa Fred Omlangula Mchelule. Ni mwanafunzi katika chuo hiki cha Sigalagala National Polytechnic. I'm taking a diploma in automotive engineering level 6. Yes, I am not a fresher kwa sababu mimi nilikuja hapa last year May. Kuna sababu kadhaa ambazo zinafanya hii shughuli ama hii nini kufanyika mchana. Kwa sababu gani? Sababu ya kwanza ni kwa sababu ya maslahi ya mwanafunzi wa kawaida. Unajua mahali ambapo tuko, kuna wakati Freshers Day, Freshers was being held at night, eh? Lakini kwa sababu ya changamoto ya hapa na pale ikawekwa mchana. Unaweza pata baadhi ya changamoto ambazo zilifanya hii siku ikawekwa ikuwe mchana ni kwa sababu ya security ya wanafunzi. Na the reason as to why we are here, the main purpose as why we are here is to learn and go away with good quality documents like ukiwa na umepata diploma yako safi, siwe uko poa. Na wakati ilifanyika hivyo, kuna mambo yale mengine siwezi kuyataja kwa sababu ni mambo ya siri kidogo ilifanyika hapa. Alafu ingine pia ilikuwa insecurity. Ulikuwa unapata vita, unapata watu ambao hawajulikani wameingia kwenye shule na pia wamesababisha maafa kwa wanafunzi ambapo inawacha shule na gharama mingi. Sasa tutaangalia mambo hiyo, lakini that is it.
Na labda pale kutofautisha the last niseme Freshers Day na hili, unaweza sema nini?
Tofauti ipo kwa sababu mimi tangu nije hapa Sigalagala kuna jamaa mmoja MC. MC so far siwezi sema ni mbaya, iko mzuri ya kufana, naona wanafunzi wamejaa vizuri sana na wapongeza. Lakini kuna jamaa anaitwa MC Biko bwana. Ule Biko jameni, anaitwa Biko, ni Biko wa Kibiko yule. Biko anafanya mambo mpaka inakuwa mambo na mambo ingine zaidi. Lakini sijamuona hapa. Sasa maybe swali langu kwa wanahabari ama kwa idara husika, Biko ameenda wapi? Na mbona hajakuwa karibu tumuone? Manake hivyo.
Shukran sana ndugu yangu, tutakuwa tunarudi kwenu baadaye, tutakuwa tunazungumza mengi, lakini kando yangu niko na kijana mwingine atakuwa anajitambulisha tupate kujua ni nani.
Okay, kwa majina anaitwa Joel Simiyu, or unaweza ukaniita CPA Joel. Yeah.
CPA Joel, labda juhudi yako ama jukumu ni gani?
Mimi kama mwana Sigalagala nakuja leo hapa. I'm not a fresher, but vile nimekuja hapa at least kujiunga na wenzangu wale mafresha, naweza nikawakaribisha at least kuonesha mazingira na kila kitu vile ambavyo Sigalagala ipo.
Ndugu yangu amesema kuinama ni real, unasemaje?
Ni ukweli hiyo, kuinama ni real. Yeah.
Na labda pale kuwapa tu wosia ama an advice pale kwa freshers.
So mimi nakaribisha those freshers, welcoming them to the great TSNP. So either hata ka kuna hizi vitu zingine zote si kama comrade hufanya, but kitu ya maana sana nafaa concentrate na focus na kenye iliwaleta Sigalagala. Yeah.
Na shukran sana ndugu.
Thank you.
Na mpenzi msikilizaji, wacha tumuone, anaitwa MCA mtarajiwa. Wacha tusikie anasemaje. Ndugu yangu, hujambo?
Sijambo sana kaka.
Hali yako vipi siku ya leo?
Shwari.
Na labda pale kutueleza tu kwa kifupi pale, unajua jitambulishe tupate kujua vizuri.
Kwa majina ni Maili Brian, former chairman in the docket of CS Culture hapa Sigalagala last year and the incoming MCA 2027 Sitikho Ward.
Kuna ndugu yangu ameuliza kwamba hajaona MCA Biko, utasemaje?
Kwa sasa hilo siwezi zungumzia because mtu alikuwa anaunda the program alikuwa the CS plus his committee and of which hatuwezi judge. Maybe ametaka kujaribu new blood, kukuza vipaji zingine.
Na labda kutueleza tu komiti ya CS imebeba labda CS na nani mwingine?
Committee ya culture ina comprise 10 people. 9 plus CS mwenyewe ni 10. Yeah.
Na labda pale wosia pamoja na labda kutuambia Freshers Day ya leo inakaaje kwako ama unaichukulia vipi?
For me naweza sema tu the program at somehow imedelay kidogo because wamekuwa na poor planning and of which pia inaweza kuwa challenge kwa sisi because sahii weather ni mbaya, inaweza tu affect, but we hope so everything will run smoothly na event ikuwe successful, yeah.
Na wewe kama mkurugenzi, labda kutuambia tu ni kina nani ambao watakuwa na dunda, ambao watakuwa na burudisha wana Sigalagala?
So far kuna the school artists, the upcoming artists watakuwa na perform. Then from 4 p.m. to 5 p.m. tutakuwa na Spoiler 43, atakuwa na jaja ndani ya uga kuweza kuburudisha umati, yeah.
Shukran sana, takuwa tunarudi kwenu wakati mwingine.
Shukran sana, tumefurahi.
Mpenzi msikilizaji, mtazamaji wangu, niruhusu basi kufikia hapo nipate kutamatisha. Imekuwa ni mawasiliano ya moja kwa moja nyanjani. Kumbuka kwamba siku ya leo nilikuwa nimetembea ama nimetembea katika kaunti ya Kakamega, eneo gani? Katika shule ya niseme kwamba ni chuo cha kiufundi anuwai cha Sigalagala. Bila shaka tupatane wakati mwingine. Nabakia kuitwa Kaka Otieno Rogers.